Kuhusiana na ndugu zetu wanahabari. Unapokuwepo na jambo kama hili, lazima wanahabari wafike, na walilahi alhamdu, mashindano ya dunia ya Qur'ani tukufu 2025 ndio haya, na muda wako wa kusema na Watanzania ni huu, ili wanahabari wakafikisha taarifa hizi. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu waandishi wa habari ambao mmeweza kufika leo hii, kwanza ni washukuru kwa kuitikia wito wetu wa kuweza kuchukua habari leo juu ya mashindano makubwa yatakayofanyika tarehe 23 mwezi huu wa pili, siku ya Jumapili insha Allah Taala. Lakini ni shukuru serikali ya Saudi Arabia kupitia Wizara ya Mambo ya Dini chini ya Waziri Abdul Latif Ali Sheikh, na nishukuru balozi mwambata wake kama mlivyomsikia akizungumza, ambao wamesimamia kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba jambo hili linakamilika. Kisha nimshukuru kijana wangu Sheikh Athmani Kaporo kwa umahiri wake wa kusimamia jambo hili, kuhakikisha kwamba linasimama na linawafanya Waislamu waweze kuhudhuria tarehe 23 pamoja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kisha niwashukuru vijana wangu ambao wameweza kusimama vizuri na Sheikh Kaporo pamoja na ubalozi wa Saudi Arabia kuminyana na kuingia katika ngija ngija za kuhakikisha kwamba hili jambo linakamilika. Na waomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajalie na awape taufiki.
Amin.
Na ninawashukuru vile vile wakina mama hawa wa Kiislamu wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wamefanya kazi kubwa sana kushirikiana na baraza kuhakikisha kwamba jambo hili linasimama. Mwenyezi Mungu awajaze kheri inshallah taala. Wasia wangu kwa Waislamu wote Tanzania ni kwamba tuko katika mwezi wa Shaaban na mashindano haya ndio yatakuwa mashindano ya kwanza katika yale mashindano ambayo tunafanya katika mwezi wa Ramadhani. Lakini safari hii tumefanya mashindano haya yanatangulia kama makaribisho ya mwezi wa Ramadhani, na anasimamiwa na Kaporo kila mwaka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini safari hii tunafanya katika mwezi wa Shaaban ili tuweze kutoa nafasi mashindano mengine yaweze kufanyika katika mwezi wa Ramadhani, na kiwango chake ni kile kile cha watu kuhudhuria katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nasaha yangu kwa Waislamu ni kuhudhuria kwa wingi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, tuweze kuona kwa macho yetu na kushuhudia namna ambavyo vijana walivyo mahodari kutoka mabara yote matano ya dunia ambao watahudhuria na kuja kusoma Qur'ani siku hiyo ya tarehe 23. Na ni vizuri kwa wewe uliosikia habari hii, mpe ambaye hakusikia. Na ni vizuri kwa wewe uliojua ufike tarehe 23 mapema, ukishaswali swala alfajiri tu, usiwe na jambo wewe zaidi ya kwenda uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kupata nafasi yako mapema, ili uweze kubahatika kusikia vijana mahodari walivyohifadhi Qur'ani kwa umahiri na wanavyosoma kwa umahiri. Lakini kama halitoshi hilo, ni kule kupata bahati ya mgeni kutoka Saudi Arabia ambaye ni imamu wa msikiti ule wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Madinatul Munawwara, anakuja na ndio wanakanyaga ardhi hii kwa mara ya kwanza. Hatujawahi kupata imamu yoyote kutoka misikiti hii miwili ambaye amewahi kuja Tanzania. Na kama alivyosema Sheikh Athmani Kaporo, hatusemi Tanzania tu, tunasema Afrika Mashariki. Hatujapata sisi bahati ya kumpata imamu kutoka haramu ya Makka au kutoka haramu ya Madina alafu akahudhuria kwenye mashindano kama haya. Lakini safari hii Walillahi alhamd, kupitia ubalozi na juhudi zao walizofanya na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na Sheikh Athmani Kaporo, Mwenyezi Mungu amejalia taufiki ya kuweza kumpata mgeni kama huyo ambaye atakuja, atakanyaga ardhi ya Tanzania. Tutakuwa naye, atahudhuria, atakuwa ndiye mgeni wetu atakayehudhuria, anaiwakilisha Saudi Arabia nzima. Hakuna jambo zuri kama hilo. Hawa ni maimamu ambao mara nyingi tunapokwenda katika kutekeleza amali ya hija, tunapofanya ziara kama kule Madina, basi huwa mara nyingi tunawahi msikitini haraka kwa sababu ya kuwasikia jinsi wanavyoswalisha na ile lafidhi zao wanavyosoma sana uzuri Qur'ani. Watu wanaminyana kwa ajili ya kuwakimbilia maimamu kama hao. Leo tumepata bahati kwamba watahudhuria na watatoa khutba, watazungumza. Hili ni jambo la kujifakharisha Waislamu wa Tanzania. Mtajifakharisha na jambo gani nyinyi? Kila jambo likiwa zuri hamuoni kama nzuri. Kila jambo kujifakharisha wala hamuoni, maskini ya Mungu. Mtu akiwa katika hali ya namna hiyo, huyo yuko mbali sana na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufinike na rehema zake tuweze kuhudhuria siku hiyo, na atupe afya kamili na atutawilishie jumhuri zetu tuweze kubahatika kuipata siku hiyo tarehe 23 tukahudhuria kwa wingi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na waombea wote Waislamu wa Tanzania, Mwenyezi Mungu awajalie taufiki na uwezo wa kuweza kuhudhuria. Walillahi alhamd, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu.